Bwana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kwa kwenda mbele.
Waambie watazamaji unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mr. Chacha, natoka Chalinze. Chalinze.
Mapema kabisa saizi saa 8 inaelekea saa 9 hii uko hapa. Nini haswa kimefanya uwai uwanjani na game saa 1?
Mimi na uhakika kwa sababu leo tunashinda zaidi ya goli 3. Kwa hiyo unapokuwa una uhakika inabidi ufike uwanjani mapema uenjoy nini? Maana uhakika point 3 tunazo.
Pointi 3.
Point 3 muhimu tunazo na goli 3.
Goli 3.
Goli 3.
Nini goli 3? Maana saizi ubingwa kama unataka kwenda kuamua kwa magoli hivi.
Goli 3 sema sisi goli 3 kwa sababu hayo ni moto tuweka, lakini ubingwa hautaamuliwa kwa magoli trip hii. Wale tarehe 8 tunawafunga wenyewe. Nakwambia tarehe 8 tunawafunga si wenyewe. Kwa hiyo ubingwa utaamuliwa na pointi 4.
Kwa hiyo tarehe 8 ndo mnakwenda sasa kutangaza ubingwa.
Tarehe 8 tutataka ubingwa kwa sababu wao naona kama wananunua timu. Sasa sisi hatununui timu. Sisi tunataka tuwafunge wao.
Wamenunua kina nani?
Wewe umeona jana mechi ya Mashujaa? Mashujaa jana mchezo mpira dhaifu kabisa, yani tokea siku kuona Mashujaa inacheza mpira kama ule. Mashujaa mpira ulicheza na Simba hata robo yake waliocheza jana.
Wanasema wameingia kwenye mfumo.
Hamna mfumo pale. Zile ni harakati. Watu wamenunuliwa pale. Watu wamenunuliwa.
Jana yale mambo yote walikuwa wakifanya Mashujaa wameingia kinyume nyume.
Kumbe ujenge hata mtandaoni. Afisa habari wao na wao walikuwa pamoja, kisha mpiga pamoja kabla ya game walikuwa yani mambo walimaliza mapema tu.
Walikuwa wanafanya nini?
Hey. Wewe kocha mwenyewe jana anahojiwa anasema atajilinda sana, lakini uliona timu inajilinda jana? Timu haijajilinda jana.
Hakuna.
Yaani Yanga wenyewe walikuwa waamue wenyewe wafunge goli ngapi? Maana kazi ilishaisha.
Mbona mnaanza kulalamika na wanasema kila mmoja ashinde mechi zake?
Sasa tulalamiki. Na ndio tumesema hivi, wao wanunue, sisi tunashinda za kwetu, tunafunga na wao. Kwa tulikuwa tumemaliza kazi. Tunawafunga wao sisi. Tarehe 8 tunawafunga sisi. Kwa tulikuwa tumemaliza kazi sisi.
Wanasema wao wanasema kwamba kila mtu akifungwa goli 5 mnasema ni tawi lao. Mbona na nyie mlifungwa 5? Wanasema hivyo.
Unajua ile Simba tulifunga 5 sio Simba hii. Sio Simba hii. Hii Simba ya ubaya ubwela dada yangu, kwani Simba uioni Simba hii?
Tunaiona, lakini wanasema kama unabisha mtu kafungwa amejafungwa goli 5 za kihalali jana, wewe pia ulikula 5.
Hii sio Simba hii sasa. Simba iliyokula 5 si wachezaji watatu ndio wamule. Sasa hii Simba mpya hii. Yule mzee unatuambia habari za mzee. Yule anamalizia tashafu yake kule, hana lolote yule.
Chama wanaambiwa saizi kiti cha moto.
Hana lolote yule. Sasa jana ile mechi ilishaisha nje ya uwanja ile. Ile mechi ilishaisha nje ya uwanja. Yaani wao Yanga wenyewe walikuwa waamue wafunge goli ngapi? Hata 20 wangefunga, maana wale walishakubali. Wewe mtu anaenda hata mtu mpira unapigwa kichwa, mtu aruki, aruka fadi peke beki wote wanamwangalia. Chote inapigwa goalkeeper endi. Sasa wenyewe uzembe wao hata 20 wangeshinda. Kwa sababu si kwenye mfumo. Yaani yale matokeo yalipangwa nje ya uwanja. Pale uwanjani walikuwa wanamalizia tu.
Kwa hiyo zilikuwa 5
Sisi huyu tunamfunga. Tunamfunga. Tunampiga goli 3. Tuko vizuri kaka.
na wao
Tuko vizuri.
wanakwambia wanafunga mpaka mabeki. Tunaona Yoro Diaby amefunga,
Funga mpaka beki wapi? Ameenda Coast, ameenda Arusha, ametoa Suluhu, ameenda Mwanza, ametoa sasa ile mle hamna timu mle.
si ndo mkikutana na wewe anakukamia.
Nakwambia hivi dada, hii Simba ubaya ubwela. Hakuna yote anayekatiza mbele tupo naye. Yote anayekatiza mbele tupo naye.
Mliongea Fountain akaenda akawaharibia siku.
Hili litokee emergency. Maana usiona game tuko tumeshinda kila kitu, katokea emergency mtu karudisha mpira nyuma, likaingia goli, lakini na mpira ni mchezo wa makosa. Ili tutokea na tumeshajifunza. Leo tunapoendelea mbele hapa. Kwanza sisi tunaongea na watu wa washiriki hata kimataifa. Kwanza mimi ndio leo unioji bwana Al Masry vipi?
Alikuwa klabu bingwa ile siku kuja huko.
Sasa ameenda wapi sasa?
Sasa ndo amesha makundi.
Kule hakuna mbeleko dada, kule hakuna mbeleko. Kule unaenda kwa uwezo.
Wewe umezoea mbele
Yaani wote unaona wameenda kwa ubingwa wanaendelea, wale wameenda kwa uwezo. Yeah.
kama Simba.
Uwezo. Pale hamna mbeleko pale. Hey. Cha nani? Sasa cha nani? Mimi mechi zinashinda, tarehe 8 namfunga yeye. Sasa ndio tuone sasa ubingwa unaamuliwa vipi sasa.
Na Al Masry anakuja mechi ya mwisho 2-2 kwa Mkapa.
Unasikia dada? Ile Simba ya 2-2 sio Simba hii. Simba sasa hivi
Na wenyewe wamesajili pia.
Simba sasa hivi unajua zamani mechi za kimataifa tulikuwa tuzidi kuzicheza, tulikuwa tunacheza, kila sasa hivi tunajua kucheza mechi za kimataifa. Wewe mwenyewe unameona, tumeenda kwa idadi kule. Ngoma wanashinda mpaka dakika 95, 98, jana ongeza ziada wanashinda. Sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tunaenda tunampiga moja. Hapa kuja kula 3.
Mr. Chacha, Bwana, kumekuwa kuna mabadiliko ya uwanja kutoka uwanja wa KMC mpaka hapa uwanja wa Taifa, lakini mbona mashabiki hawataki kuja uwanjani?
Ya.
Shida ni nini wana Simba?
Muda bado. Muda bado. Mechi ni saa 1. Muda bado. Alafu leo ni siku ya kazi.
Pengine kubadilishwa kwa uwanja leo hii wana Simba advantage kwenu au ngoma itakuwaje?
Sisi sio uwanja tu. Tungecheza KMC tungemla, hapa pia tunamla. Hata tungeenda Chama tungemla vile vile.
Zakaza anakuambia hivi, na nyinyi siku akiwabadilishia uwanja msiumie.
Sasa uwanja tujabadilisha sisi Simba. Uwanja umebadilisha TF kulingana na mahitaji ya watu. Wameona Watanzania wengi wanataka kuangalia game, lakini ni big match.
Sema ni maombi kutoka kwenu kwa sababu nyinyi si ndio wenye mchezo.
Hii ilikuwa big match. Wakaona uwanja wa KMC pale kwa watu wa Tanzania wengi watakosa kuangalia game. Wakaona eti sehemu ambayo kila mtu anaweza kaangalia game. Kwa hiyo maana game kuja hapa. Hata wao wangetaka kwao tungewapelekea kwao tukafunga huko kwao. Maana sisi hapa sasa hivi tunashinda kote kote. Popote tunashinda, sio kwa Mkapa, sio Chamazi, sio KMC, popote tunashinda.
Unaliona balaa lakini la Mzize huko.
Dadangu, yale magoli ya kutengeneza nje ya uwanja, yale magoli ya kutengeneza nje ya uwanja, yale magoli. Sasa tarehe 8 uje uniulize tarehe 8.
Okay, sawa, shukrani sana, kila la heri.
Anakutakia kazi njema jamani.